Hey guys, Charles Thuiya here. Na leo nataka tu niulize swali juu nikifanya hii video naifanya, wacha niseme tu ni out of knowledge, sijui, that's why nataka tu mnisaidie. Kuna huyu madam anaitwa Trizah, mamake Muraya, the ex-wife to Karangu, sijui kama ni ex ama she's still the wife to Karangu wa Muraya. Na I'm happy for the breakthrough she's making in life. Na advertisements, naona even the brands wamemreach out na she's been doing fine na anafanya poa, and we are so happy for her because she's earning her living. Na whatever decision she made or she makes, it's not our business. But mi niko na one question, sijui, I need some advice. Kuna hii billboard niliona imewekwa na Trizah. I don't know much about advertisement, si Trizah ameweka. She's just a brand ambassador. Kuna hii hawa wase wanajiita Toto's World Baby Shop. Toto's World Baby Shop. Kuna billboard wameweka, sijui ni Utawala ama ni wapi. Na hii billboard niliangalia nikaanza kufanya comparison. Na first of all niliangalia and then kitu ikani strike. I was like, well, it's an advertisement na ninaona Trizah hapo and blah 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 blah. But nyi wasee mnajiita Toto's World Baby Shop, who is doing these advertisements for you? Because mi naona mumeweka billboard, yes, but mumeweka picha ya huyu madam hapo. Madam hana makosa. So I'm like, who is your advertising agent? Ama nani anawafanyia hizi, nani anawachorea hizi mabana, nani alipiga hiyo picha ya Trizah? What is happening? Normally advertisement zinafaa kuwa catch. The mwenye ako kwa hiyo picha, if it's a celebrity, at least, because most of the advertisement mi naona at least anafaa ashike one of your products, anafaa maybe you be creative. Toto's World, sijui nani aliwafanyia hii kitu. So mumeweka picha ya Trizah hapo, inakaa tu portrait tu imewekwa hapo, dabu naiweka kwa billboard. Nimeona nini mob zimeadvertisiwa, akina Dama, akina nani, watu wengi wamefanya advertisement kwa billboard. Na let's say you are advertising a phone, kama ni simu una advertise, definitely you are holding that phone. Kama ni duka una advertise inauza maybe tuseme blanketi, duvets, hizo ma bed sheets, at least unaweza lalia duvet hivi, pillow, ujifunikie hiyo duvet, ufanye nini, alafu useme you be creative. But hii ya Toto's World mlipea Trizah, mkachukua hiyo sijui ni profile picture yake ya TikTok ama ni ya wapi, ama ni screenshot mlichukua, alafu mkaiweka pale, hata huwezi jua ni ana advertise. Mnaweka tu picha ya mtu alafu mnaandika Toto's World reach us on. Hata unaweza fikiria Trizah ndiye anaitwa Toto's World. It's not like she's advertising. Ni kama yeye ndiye anaitwa Toto's World, mnamuweka hapo. Ama world yake ndio ya Toto's, ama sijui ni nini. Let me nyinyi watu wa baby shop nyinyi hapo. Now to make even this matter even more intriguing, nikaingia Facebook kucheza cheza tu hivi, nikapatana na the same image. Nikashindwa kumbe si mimi nimenotice, nikapata kuna msee mwingine bado amenotice hiyo kitu. Because sidhani you can just put a poster like this, alafu let's say ni mimi na advertise, tuseme nauza hizi bahasha, let's say I'm selling these envelopes, muniweke kwa billboard, alafu mseme Kamau and Kinyanjui, Kamau and Kinyanjui Envelope Company. Alafu mimi nimepigwa picha nimekaa hivi, nimeangalia hapo, ni kama ni portrait, nimepigwa picha ya kuhang kwa nyumba. Alafu hapo juu mnaandika you can reach us on this is Kamau and Njoroge Envelope Company, Envelope Distributing and Manufacturing Company.
How is that even, how will that work? Kama ni envelope nauza, you take a photo of me nimeshika envelope hivi, nasema hata na point hivi nasema this is Kamau and no, hii ni picha, picha haiwezi ongea. At least naishika hivi, na hapa imeandikwa Kamau and Njoroge envelope advocate. Anyway, maybe ni out of knowledge, sijui, maybe I need some education on advertisement, sijui. But to me, I think hiyo picha mumeweka ya Trizah hapo. Hai. Somebody is failing somewhere. Your advertisement team, nyinyi Toto's World, maybe ama ni mwenye aliwafanyia bana akakuja akawaambia ati si tutaweka picha yake hapo nyuma, alafu tu angeshika hizo madiapers kama ni nguo ama ni nini mnauza, angezishika hivi, zingine mumwekelee kwa kichwa hivi, ama awe amelala mahali, but sio kuambia mtu asimame kama portrait. Mnapiga picha. Mi hadi niliangalia hivi nikashindwa, hey, Trizah amefanya nini? Totos, nikauliza Toto, Muraya amefanya nini? Kumbe I think Trizah hana makosa, aliwakubalia mumtumie picha yake, that is on your advertisement, but you did not capture the moment. Hamku capture what was supposed to be captured. And anyway, away from that, madness imekuwa huku mingi sana sana. There is this pastor niliona anahubiri. Nimesema anahubiri ama anahubiri. Kai, kuzaliwa Nyeri si mchezo. Ana preach akiwa amevalia heels. Mi sijui
Is going to be destroyed. Jesus is a
we, nakwambia mambo ni ngumu hapa nje. Things are tough. I'm trying to imagine the meaning of this. Ni nini anajaribu kumaanisha? Mapasta wamekuwa, I don't know. Amevaa heels na nikiangalia hiyo story ni kama ati Mungu alimwambia avae hivyo. A communicate to his congregants. Away from that, this one sijui inamaanisha nini. Hii sijui inamaanisha nini. Huyu pastor sijui ni mgani and I have no idea. So nataka mtu aniexplainie what is going on here. Ni nini inaendelea? Is it the language sielewi ama ni nini inaendelea? Please tell me what is this? You know, mambo ni mingi, masaa ndio machache jo. Anyway, that's enough for today. We are going to meet next time in the next video, and have a great, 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 great time. My name is Charles Thuiya, charlesthuiyatv. I'm out. Peace.